Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na kama bado hujasubscribe, basi chini ya video hii kuna maandishi mekundu ya guse mara moja, kisha itatokea kengele naye iguse mara moja ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya uweze kuipata kwa wakati. Kikosi cha vinara wa ligi kuu Tanzania bara Dar es Salaam Young Africans kimeondoka kuelekea huko mjini Iringa kikiwa na msafara wa wachezaji 20 kwenda huko kupambana na timu hii ya Lipulifc ya huko mkoani Iringa. Huu ikiwa ni katika mchezo wa ligi kuu Tanzania bara ikiwa ni raundi ya 31, huku wakiwakosa nyota wao muhimu kabisa. Mchezo huo utakaofanyika kwenye uwanja wa kumbukumbu ya Samora kesho kutwa. Katika msafara huo watakosekana nyota wake watano wanaoumwa ambao wamekuwa tegemeo na mhimili mkubwa kabisa kwenye kikosi hicho cha Dar es Salaam Young Africans kutokana na mchango ambao wanautoa wakiwa uwanjani. Mratibu wa kikosi hicho cha Dar es Salaam Young Africans Hafidh Saleh amesema kuwa mipango yote ya maandalizi iko sawa kwa ajili ya kuwakabili wanaparuhengo Lipulifc hapo kesho kutwa. Alisema kuwa katika msafara wetu tutawakosa wachezaji wetu Ibrahim Ajibu, Juma Abdul, Ramadhan Kabwili, Andrew Vincent pamoja na Abdallah Shaibu ambao wanaumwa kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa daktari wetu. Hivyo hawatakuwa sehemu ya kikosi chetu. Hafidh Saleh pia amesema kuwa pamoja na kuwakosa nyota hao, lakini kikosi chao hakiwezi kutetereka kabisa, kwani wana uhakika wa kuendeleza makali yao huko mjini Iringa mbele ya wanaparuhengo. Dar es Salaam Young Africans ambao hadi sasa wapo kileleni kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara wakiwa na hazina ya pointi 67, wanaenda kucheza mchezo huo wa 28 wakiwa na matarajio ya kupata ushindi ili kuhakikisha wanatimiza shabaha yao ya kutoa taji hilo la ligi kuu Tanzania bara msimu huu wa ambalo liko huko Msimbazi kwa sasa. Wanaenda kucheza na Lipulifc ambao wanashika nafasi ya 5 kwenye msimamo huo wa ligi kuu Tanzania bara. Mbali na wachezaji, Dar es Salaam Young Africans pia wanakwenda Iringa bila kocha wao Mwinyi Zahera ambaye amekwenda katika majukumu ya timu ya taifa huko nchini Kongo. Huku Lipuli nao wakitarajiwa kumkosa kocha wao mkuu Suleimani Matola aliyefungiwa. Katika hatua nyingine, mashabiki na wapenzi wa Dar es Salaam Young Africans wameeleza jinsi walivyojipanga kwa siku ya Jumamosi kwa kuisapoti timu yao, huku wakiwa na kazi nyingine ya nyongeza ya kuwaombea mabaya watani wao wa jadi Simba ili waweze kupoteza mchezo wao dhidi ya AS Vita ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao ni mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Mchezo huo ni wa mwisho wa hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na kwamba iwapo Simba itashinda itakuwa imetinga robo finali ya michuano hiyo kutoka katika kundi la D. Mwenyekiti msaidizi wa tawi la Yanga la Wakali wa Temboni, Junior Maswaina, alisema wanatarajia kuondoka Ijumaa kwenda Iringa, lakini baadhi yao watabaki Dar es Salaam kushuhudia kipigo cha Simba Sports Club katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya AS Vita katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Maswaina alisema katika hali ya kawaida walitakiwa kuishangilia Simba ili kusonga mbele na kutoa nafasi kwa timu nyingine za Tanzania kushiriki michuano hiyo mwakani, lakini kutokana na midomo ya watani zao hao inabidi waiombee mabaya tu ipoteze. Simba wana mdomo sana, tena wakishinda ndio tutaishi kwa shida mtaani. Tunakwenda Iringa, lakini wengine watabaki Dar es Salaam. Kazi ni moja tu, kuhakikisha watani wanakufa ili wafunge midomo. Lipuli tunayokwenda kukutana nayo tunajua ni tawi la Simba. Fitina zitakuwa nyingi, ila tumejiandaa kupambana nazo kwa sababu tayari wenzetu wametangulia tangu jana kuweka mipango sawa, alisema Maswaina. Naye katibu wa tawi la Yanga Kurasini Mustafa Mohamed alisema kuwa adui yako siku zote muombee njaa. Hatuwezi kuwashangilia Simba kamwe. Kwanza wametupa jina sisi la kusema kituo kinachofuata Jangwani na kumuonyesha Kagere akitufunga, halafu leo hii tuwashangilie. Taifa tunakwenda kuwashangilia Wakongo, alisema katibu huyo wa tawi la Yanga Kurasini Mustafa Mohamed. Basi hizo ndio tambo kuelekea mchezo wa Yanga na Lipulifc hapo siku ya Jumamosi, na wakati huo huo kuelekea mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya AS Vita ukiwa ni mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Hata hivyo, sisi kama Tanzania tunatakia kila la heri Simba Sports Club ili iweze kutinga katika hatua ya robo finali, ili kama itawezekana basi tuweze kupata timu nyingine ya nyongeza katika michuano hiyo ya CAF Champions League, kwani itakuwa ni faida kwa Tanzania yote. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii na makala mbalimbali, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.